Furaha ya mwanamke yeyote ni kuona mwanae analeta mkwe nyumbani na baadaye kumletea wajukuu. Hili ni moja kati ya jambo kubwa sana kwenye maisha yetu, na wanawake wengi pia hufurahia sana pale ambapo anaona mwanae wa kiume anakuwa anaonyesha urijali wake au vipi. So moja kati ya jambo kubwa ambalo pia Zari the Boss Lady amekuwa akilifanya sasa hivi ni kufurahi pale ambapo anaona mwanae wa kiume anakuwa kwenye mahusiano, japo baadhi ya watu pia wamekuwa wakishangazwa na hiki ambacho anakifanya Zari the Boss Lady, yani kuwa proud pale ambapo anaona mwanae wa kiume akijihusisha na mahusiano ama kuwa karibu na watoto wa kike. Moja kati ya watoto wa Zari the Boss Lady ambao wanapendwa sana na girls basi ni pamoja na jamaa yetu wa kuitwa Pinto. Huyu ni moja pia kati ya watoto wa Zari the Boss Lady na ni first born pia. Ni moja kati ya watoto wa Zari the Boss Lady ambao wanapendwa na watoto wa kiume wengi sana. Hakuna kitu ambacho girls na mashabiki wa Zari the Boss Lady, hasa watoto wa kike wenye age ambayo inaruhusu pia kuwa kwenye mahusiano, ambao pale namna ambavyo huwa tu wana mind pale ambapo wanamuona Pinto akiwa kwenye mahusiano. Kwenye jumbe za Zari the Boss Lady kupitia Instagram account ya Zarina Hassani, ukipita pale utakutana na picha ya Pinto akiwa na mwanamke wa kizungu ambaye amemkisi shavuni hivi. Huyu ni mwanamke ambaye Pinto amekuwa akionekana naye mara kadhaa. Ni mwanamke wake of course. Mimi nafikiri imekaa hivyo kwa sababu ni mwanamke ambaye Pinto pia amekuwa akitamba naye sana. Lakini inawashangaza watu wengi kuona mamake Zari the Boss Lady, mamake Pinto mwenyewe ambaye ni Zari the Boss Lady kumradhi, akiwa proud sana na mahusiano ya Pinto kuliko hata Pinto mwenyewe. Yaani Zari huwa anaposti sana mahusiano ya mwanae kuliko hata mwanae mwenyewe. Ziko baadhi ya sababu pia ambazo zinapelekea Zari the Boss Lady kufanya hivi. Kama unakumbuka vizuri pia unakumbuka moja kati ya watoto wa Zari alitajwa kujihusisha na mahusiano ya jinsia moja, yani shoga, na baadaye akaja kukanusha kwamba hajihusishi na mahusiano hayo, na Zari pia aliingilia kati na kueleza namna ambavyo yeye kama mama anajisikia hovyo pale ambapo anasikia anaambiwa kwamba mwanae anajihusisha na mapenzi ya jinsia moja. Hafurahishwi kabisa, lakini alikasirishwa kwa kile ambacho alikijibu mwanae kwenye mitandao kwamba ni kweli anajihusisha na mapenzi ya jinsia moja. Na yeye kama mama, wanawake wengi wanasema ukisikia mwanao anajihusisha na vitendo kama hivyo, sometimes pia mpaka tumbo linakuuma sana. So Zari bana, yeye ni moja kati ya watu ambao walijibu pia kwamba anajisikia vibaya sana. Ndio maana mara nyingi pale ambapo mwanae anajitokeza kuonyesha mahusiano yake wazi, yeye huwa anafurahi sana. Japo si Pinto huyu jamaa ambaye anaonyesha mara kadhaa kuwa kwenye mahusiano, ambaye kwamba ni yeye ndio ambaye alisema anajihusisha na hayo mapenzi ya jinsia moja. Ni huyu mwingine ambaye amemfuata huyu Pinto. Huyu jamaa anaitwa Rafa. Yeye alisema ni kweli anajihusisha na hayo mapenzi. Nakumbuka kuna time pia yeye aliposti picha akiwa na mwanae, akiwa na mwanamke wake, mchumbake huyo Rafa. Na Zari the Boss Lady akaposti pia picha yake kwenye Instagram account yake akimuonesha pia jamaa akiwa na bebe moja hivi, na watu wakamshambulia sana Zari kwamba inakuwaje kama mama unakuwa proud sana kuona watoto zako wanapokuwa kwenye mahusiano, unaona ni kitu fresh na kawaida sana, wakati kama mama unatakiwa kusubiri kidogo. Sidhani kama ni mbaya sana. Kwa mfano Pinto ukimtazama tayari age imekwenda sana, ni mshikaji ambaye anatakiwa kuwa na mwenza wake. Japo sio kitu kibaya wala sio kitu kizuri sana kwa Zari the Boss Lady kuposti makapo ya mtoto wake pale ambapo mwanae anakuwa ametoka out, maybe amekutana na vitu kama hivyo hapo, kuonana na bebe wake au vipi. Mama yote anahitaji kujilinda bwana. Ni bahati mbaya kidogo ama ni pole mingi zikuendee wewe dada ambaye mara kadhaa pia umekuwa ukimkubali sana mshikaji wetu pia Pinto kwa kuamini maybe one day mnaweza kuwa pamoja. Dadangu kutokea Bongo Tanzania, moja kati ya masista ambao waliweka wazi namna ambavyo anamkubali Pinto na akatangaza pia kwamba yeye ni mkuu wa Zari the Boss Lady, basi ni pamoja na bidada wa kuitwa Kerry.
Yameizungumza bana, aliweka public namna ambavyo anamkubali Pinto na anaamini one day atakuwa shemeji mtu, atakuwa mkwe wa Zari the Boss Lady. Yape inaitwa Hot Chamber, mimi naitwa Samba. Yanaitwa.